Ninyi ndio walinzi wa mwanzo, ninyi ndio walinzi wa mwanzo. Wangapi wananiahidi watakuwa walinzi wa mwanzo wa reli yetu? Weka mikono juu namna hii. Haya, aseweka mkono juu mchawi, weka mikono juu namna hii. Nasema woyo woyo woyo. Haya mzee, peleka pale kwenye mlango, unaachilia singeli moja, tunarudi nyuma mita kama 2, alafu tunaendelea. Hapo vipi? Ila wajomba sio siri. Mimi mzee wa chama. CCM oye!
Mwaka huu Julai, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kutufungulia treni yetu ya mizigo ambayo yenyewe ilikuwa imepotea karibu miaka 13. Na tuliahidi mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba treni ya mwezi wa 12 kabla hujaisha treni ya abiria itaanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuliahidi kwa viongozi, lakini tuliahidi vile vile wananchi wa Kilimanjaro kwamba tunaanza treni ya abiria rasmi. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja kama kufanya majaribio au testing. Ni vitu vya kisheria, yani matakwa ya kisheria yatakiwa kufanya hivyo. Mafundi wameshatengeneza njia, tumepitisha treni za mzigo nyingi sana. Unapopitisha treni ya mzigo ndio inaweza kuonyesha kwamba njia ina uimara kiasi gani. Sasa inakuwa ni nzito. Hii ni nyepesi sana, lakini treni ya mzigo ndio inaweza kuonyesha kwamba safety au usalama. Sasa inapopita ile, kama kuna weakness au kuna tatizo lolote inaweza, au viashiria vya hatari, inaweza ikaonyesha kabisa. Watu tumepitia kwa miezi mitatu kwa makusudio kabisa kuona kwamba hii njia yetu iko imara na tunaweza tukapitisha treni za abiria. Sababu mimi Mioyo ya watu hainunuliwi, si ndio? Mzigo unaweza ukaanguka mkaweka mkarudishia, lakini mioyo ya watu au uhai wa mtu huwezi ukaufanyia majaribio. Kwa hiyo tuna imani kwamba njia yetu mpaka sasa hivi iko imara sana kutokana na treni ambazo umeziona zimepita za ambazo zilikuwa za simenti, lakini pia na treni za mbolea. Kwa hiyo tunatimiza ahadi ile ambayo tuliahidi wananchi wa Kilimanjaro kwamba treni yetu, treni yao itaanza mwezi wa 12 ya abiria, ambao mara ya mwisho ilikuja hapa mwaka 94. Na bahati nzuri 94 nilikuwa nasoma Umbwe hapa high school. 94 nilikuwa form 5. Tumerudi kutoka kule tunakuja kupanda treni twende Dar es Salaam, tunaambiwa treni haipo. Tukatangaziwa baadaye. Baada ya miaka 25 sisi tumepewa madaraka, tumesaidia kurudisha treni. Kwa ni kitu ambacho kwa kweli ni kitu kizuri sana.
Na inachukua muda gani labda kutoka Moshi Dar es Salaam?
Kawaida katika mkitoka kwenye saa 10 inatakiwa hapa asubuhi mshafika saa 12, saa 1 mshafika. Kwa hadi unazungumzia masaa 14, 15, kwa tuko na matatizo kidogo 16. Lakini ni safari, si unajua? Ni safari. Lakini kawaida nafikiri kwa watu ambao wazee hapa wanaweza kukumbuka. Inawezekana vijana wengi hapa miaka 25 sasa inawezekana wasiwepo wengi hapa kwamba waliopanda treni wakati huo. Na bahati nzuri mimi nilipanda. Sasa nimesoma Umbwe hapa. Hapa juu kidogo kwa mlima kidogo. Kwa hiyo tunatoka hapa jioni saa 10, asubuhi tuko Dar es Salaam. Saa 1, saa 2, tegemea na safari tunaenda. Lakini hadi tunazungumzia masaa 14.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.